Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qiyamin liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamu yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya, ile daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba ya Rabbi, nipe jicho hili, pua hii, mzazi huyu na jina lake liwe hivi. Khairul habib ma humit wa ma ubit wa ma wujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri mno, masnunan wa mashrua, ni mtu kuitwa Abdullah au kuitwa Abdurrahman. Tayari wewe Muhammad, baba yako anaitwa Abdullah, na kipindi anazaliwa Abdullah, wengi waliitwa Abdu pale Maka, lakini utakuta Abdul Uzza, lakini yeye akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi. Alimnyonyesha maziwa yake Halimatu Saadia. Ile hilmu na saada au upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu. Basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanafunzi wenzangu, tutilie umuhimu mno wa kuisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waswahili wanasema asiyokujua akuthamini. Akipita mtu hapa akakusalimia salamu alaikum, utakuwa unaitikia huku unasinzia wa alaikum salam. Lakini ukiambiwa huyu ndio gavana wa Mombasa aliopita hapa, angalia akipita mara pili, salamu alaikum, wa alaikum salam, kwa sababu ushamjua tayari. Sayyidina Zainul Abidin, hiki ni kitukuu cha Mtume Muhammad, maana ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali. Asema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallam suratu min alquran alkarim. Tulikuwa tukisoma ghazwa, ukisema maghaz ni vile vita yeye mwenyewe Mtume kwa mkono wake amepigana. Vilikuwa 27. Kuna Uhud, kuna Badri, kuna Bani Mustalika, Bani Quraidha. Na ukiwaambia Waislamu Mtume alipigana, pia fikra zinaenda mbali. Alipiganaje? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alikuwa akipigana. Sehemu ya ukali alikuwa hataki masahaba, na sehemu ya upole hupoa. Tena Sayyidina Ali asema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, watu wakielekeana vitani wajhan biwajhi, sote twajificha nyuma ya mgongo wake. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu. Kwa hiyo ukisema ghazwa ilikuwa 27, ama ukisema saria alituma jeshi ilikuwa mara 47. Sasa leo naona katika tabia nyingi zake tujifunze tabia moja tu tuondoke nayo, na ni tabia kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia zake Aliweza kuamini vitu ambavyo wengine walishindwa kuamini, lakini pia aliweza kuona vitu ambavyo watu wengine walishindwa kuona nyumbani. Mimi na wewe na mwingine leo tujiige naye sehemu hiyo, tuone vitu ambavyo wengine hawawezi kuviona na tuamini vitu ambavyo wengine wanashindwa kuviamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na macho mawili, jicho la kuume na kushoto. Jicho lake moja lilikuwa likitizama kwa hali nyingine, na jicho lake jingine lilikuwa likitizama mazingira mengine. Jicho lake moja lilikuwa likitizama dunia. Wajua hivi viungo viwili viwili, Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu viwili viwili na havifanani. Kaumba mke na mume, haya wanafanana? Nani ataambiwa shekhe unafanana na mwanamke? Sema alhamdulillah. Nani atasema unanifananisha na mwanamke? Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi, miongoni mwa ayatun mar'iyatun, aya za kuona, kamuumba kiumbe mwanamke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yule mwanamke katokamana na sisi tu, lakini hafanani na sisi. Pale mbele asema litaskunu ilaiha, ili utulivu sisi upatikane na wao. Wametokamana na sisi, lakini ili uje utulivu hawafanani na sisi. Na wallahi wangefanana na sisi hakuna utulivu. Unaonaje mkeo angekuwa na ndevu tena nyingi kuliko zako? Ukimuita my dear, naam mume wangu, unasemaje? Itakuwa mtihani mkubwa. Ana vijimvi kidogo, hawafanani, hawafanani. Na tofauti yao, Mwenyezi Mungu kawapa viungo 99 vya uzuri, 99 vya uzuri wamepewa wanawake, na vitatu ni vikubwa mno kuliko vingine. Na hivi vyote wanaume wao wana viwili tu katika 99. Mwanaume ana mgongo tu na kifua. Sayyidina Yusuf alitoka muqbilan wa mudbira, waone chesti, waone mgongo, lakini wao wana viungo vingi sana. Cha kwanza kizito vifua vyao. Ndio maana ulama wanasema alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiha, kwa sababu sawadu a'dham, kundi kubwa la kina baba 99% wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo kabisa kutizama ni kifua, kundi kubwa. Wengine watatizama mengine, na wanasema ulama, mtu akitoa jicho kwa mkewe akatizama umbile hili la kifuani, yatihi vitaminati, kuna vitamini zinaingia katika mwili wake. Tunawashauri wenye wake wakatizame waongeze vitamini katika miili yao, lakini sharti awe mke. Na wanasema deal with her apparently, ukilisogelea hata ile akili inaongezeka. Almar'atu hiya masdaru sakina. Sasa haya hivi vitu viwili viwili havifanani. Angalia usiku na mchana ni pea, lakini havifanani. Basi pia mkono wa kuume na wa kushoto different. Kuna kazi mkono wa kuume hauwezi, unaweza mkono wa kushoto. Kama huamini, mtafute mtu alopata maradhi ya kupooza, atakwambia. Mguu wa kulia haufanani na mguu wa kushoto. Basi hata macho haya, macho utayaona kama yako sawa, bali ulama wanasema Mwenyezi Mungu akuhifadhi, kama atakuondoshea jicho moja ukabakia na moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini, hujajipeleleza tu, lakini ndio hivyo. Hata masikio haya, Haifanani. Sikio la kushoto kwa mwanaume linasikia zaidi kuliko la kulia, ila wanawake la kulia zaidi. Utakuta kundi kubwa hujajipeleleza, mwanaume simu ikiita anapeleka kushoto, anajifili ndio huku kama hakusikii. Na siku moja toka nje tu mwite mwanaume Said, kama hakuoni anageuza hiyo hiyo ya kushoto, wala hageuzi. Havifanani hata macho. Angalia yule kameramani, sio macho yote anafanya hivi, kuna jicho mahsusi, hajajipeleleza, hata fundi akipima. Sasa hizi rangi mnazoziona, kuna baadhi ya rangi jicho likiondoka zile rangi zake haiwezi kuona, haiwezi kuzibaini. Na rangi zina mambo makubwa sana. Rangi hizi, Allah anasema wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah, miongoni mwa ishara zake ni tofauti ya lugha zenu na rangi zenu. Rangi zina maana mbili, fihi maanayan min maaniha, zina maana mbili. Maana ya kwanza ataaruf, introduction. Introduction. Ikipita bendera tu, hasa wale walioenda Maka kuhiji, ukiona bendera hao Wakenya hawa, sababu ya rangi, hii bendera ya Tanzania, hawa wa Marekani hawa. Lakini pia akipita askari, hii sare jeshi la polisi, huyu Mkenya, unajua huyu trafiki, huyu mwanajeshi, kwa sababu ya zile rangi. Cha mwanzo ni introduction, lakini cha pili katika rangi, tuisikilize kwa masikio ya moyo. Katika rangi ni kucreate, ni uumbaji mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaumba wa ahata bikulli shay'in ilma, kuna automatically zake ndo zinatuendesha. Hizi rangi zina msaada mkubwa na siha zetu, na Mtume kasisitiza rangi, miongoni mwa bora ya mavazi yenu mavazi meupe. Mavazi meupe yamesisitizwa kukafinia maiti, hasa siku ya Ijumaa. Hata yule shekhe alokolea sana utamkuta mara nyingi anavaa meupe meupe sana. Hii rangi nyeupe hii ni rangi ambayo inatibu ghadhab. Katika siku za usbuu kuna siku ya Jumanne iliumba ghadhab, hasira. Anga izungumza hasira, hasara. Hasira inaharibu mambo mengi. Miongoni mwa vitu vinavyokusaidia, kuna baadhi ya vitu vinasababisha hasira inakuja. Mfano maradhi ya usra, mtu mwenye kifafa huwa anakasirika mapema. Maradhi ya saktatu dimaghia, stroke, anakasirika mapema. Mtu mwenye damu nyingi anakasirika. Mtu mwenye ulcers, mtu mwenye diabetes mpaka anatetemeka. Na hasira ina mambo makubwa. Hasira ina hasara 12. Hasira inaharibu maisha. Sababu ya hasira utashindwa kumsamehe mtu. Ndio mwadhini mzuri msikitini kafanya kosa moja, lakini kwa sababu hasira zako zimepindukia ukamfukuza msikitini, kaja mwingine hajui kuadhini lini, haji kwa wakati, lakini kumbe ungemsamehe maisha yangeendelea. Sasa wewe mwenyewe huwezi, kwa sababu ni maumbile, tukaumbiwa rangi nyeupe. Hii rangi nyeupe ukiitizama hii huwa inadhibiti hasira. Mwanamke mjanja akiwa amegombana na mume wake, basi hutandika mapema shuka jeupe ndani. Yule mume akirudi kibaruani, akitizama ile white color inamwathiri, anaamua kuyajenga. Angalia mahoteli makubwa, ukipita maikulu, kwa sababu ni sehemu za silaha, zinakuwa White House. Sehemu za mikusanyiko mikubwa ambao watu wanaweza wakagombana, itakiwa kala nyeupe itawale. Hakuna mkusanyiko mkubwa kama Maka. Maka tunatawaliwa na rubega nyeupe, nyeupe ni nyingi zaidi.
Angalia mikusanyiko midogo ya siasa, watu 100, 200, lakini ndani yake kuna vurugu na askari wamo, watu wanauana, watoto wanabakwa, lakini hakuna mkusanyiko kama Maka. Dunia nzima imekusanyika, lakini utafikiri watu 10, watu wamepoa. Faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. So hija inahitajika nidhamu, nguo nyeupe. Lakini pia tutaje rangi tatu tu, kuna kitu tukivune kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rangi nyingine, kuna rangi ya bluu bahari kama kanzu ya shekhe. Hii rangi muhimu sana kwa watu wenye maradhi ya nerves. Hii inatibu ile kuwa na tawil almada, tawil alfikra, mtu kuwa mutawasil alahzan, stress. Inatibu stress kwa haraka. Ukienda kwa dokta kama una msongo wa mawazo, anakuambia nenda kwenye fukwe za bahari. Watu wengi wanajua akienda kule bichi msongo umetulia. Hapana, ile kala ile inatibu. Na kuna rangi zingine wewe hujui, umepakapaka ovyo nyumbani, mnagombana kama manyau na mkeo. Kuna rangi zinaamsha hasira kweli kweli. Naam, hii inaondosha stress. Utakuta hata wale watu wa muzika wale, akitaka kuimba nyimbo anaenda kule, au watu wa kasida, akifika kule kile kichwa kinapata utulivu mkubwa, anapata kumbukumbu nzuri, anaanza kutunga toni zake. Hizo ni rangi, na rangi zimesimuliwa ndani ya Qur'ani. Angalia mfano rangi ya shekhe hii hapa, yellow, hii rangi kubwa mno. Hii kazi yake ni rangi kwanza wanasema ya ushindi, ni rangi ya kifalme, ni rangi kubwa, ni rangi inaamsha talanta. Wanasema hakuna alozaliwa mbubububu. Katika malezi na protokoli za kumlea mtoto, wanasema mpe mtoto wako nafasi ya kuonesha talanta yake ni nini. Usimbane. Kama ni football umwendeleze, kama ni mujawid sauti umwendeleze. Sasa kuna baadhi ya vitu akivitizama mtoto, ile talanta yake inafanya kazi. Ndio maana unakuta school bus, sio Kenya, si Tanzania, dunia nzima zinakuwa rangi gani? Yellow. Wewe unaona wamepakapaka, ndio wakubaliane dunia nzima. Hii yellow. Na hii yellow inaingia katika ufalme na kufichua mambo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Bani Israil, Nabii Musa asema, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, hebu muulize ng'ombe wa sampuli gani? Qala innahu yaqul innaha baqaratun safraun faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Mshai kumwona ng'ombe wa njano? Na hata angeonekana waganga angemwacha. Ng'ombe wa njano kule kwetu Tanzania, Tanga, alishawahi kuonekana dili kweli kweli. Ng'ombe wa njano alichinjwa, zile nyama zake akapigwa mtu aliofariki akapata uhai. Ni rangi ya kifalme, ni rangi kubwa. Kuna rangi nyingine ya majivu, wanasema rangi ya kuzimu. Kuna rangi nyingine nyeusi, wanasema ni ufalme wa giza. Kuna rangi nyekundu, ni rangi ya udongo. Siku nyingine nitakuja kuelezea hizi rangi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake moja lilikuwa likiona rangi zote hizo, mambo yote ya dunia. Ndio maana akienda katika vita huvaa kilemba cheusi, kina siri kubwa. Jicho lake la pili aliona mambo ambayo wengine hatukuweza kuona. Jicho lake la pili liliona kwa rahma, liliona kwa rehema, liliona kwa huruma. Waislamu leo huruma baina yao imeondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke wa qad zanat, kazini, apigwe mawe afe. Mtume akamtizama kwa huruma, pamoja na mambo ya sheria, akamwahirisha, akamwambia, hebu nenda kalee Mimba ilivyokuwa tayari niuliwe, Mtume sallam kazae. Anakuja baadaye tena ishazaa, Mtume anamsikitikia, kalee mtoto kwanza. Baadaye anakuja, mbona anaachwa? Mtume akamsikitikia, akamwambia jistiri nguo zako, ingia kwenye shimo uuliwe. Mtu mmoja kachukua jiwe kubwa akampiga, Mtume akamkemea, usimuue kinyama. Mtume hamsalii hata mwenye madeni, lakini huyu aliamua kumsalia mpaka Amira al-Mu'minina Umar akasema, ya Rasulullah, atusalli alaiha waqad zanat, unamsalia huyu mtu kazini? Asema lau kusimati buyutul Madina. Wewe unaona kazini, unaona kujitoa kimasomaso ni jambo dogo, humwonei huruma. Thawabu alizopewa na Allah, tungegawana mji mzima wa Madina zisingetosha. Mtume alikuwa akitizama kwa rahma. Waislamu tungehurumiana, kungekuwa hakuna barobaro ambaye hana mke. Kuna baadhi ya vijana wanazini ovyo, so hawawezi kuoa, hawana mahari, lakini Waislamu wenzi wao wa kuwawezesha wamejaa tele. Kuna wengine wanakatikiwa masomo, hawana uwezo wa kununua vitabu na ilmu wanapenda. Huruma imeondoka kati ya maisha, bali baya zaidi tumekuwa wakatili. Wakatili. Kuna kitendo kilitokea nchi fulani, sina haja ya kuitaja. Kuna Muislamu alikuwa amefunga saumu ya Ramadhani ya tatu huko tulikotoka. Muislamu kama huyu akiwa amefunga, ni huko Tanzania nilikotoka, wakaingia vijana wadogo wawili kumuibia. Aisee, aliwapiga, akafunga mlango, anawapiga mpaka watu wamezunguka nyumba. Shehe anatua, yuko na kanzu na ndevu nyingi, anatua, wallahi anatua. Watu wakamwambia, eh bwana, wasamee. Akasema kama kuna mtu ataka leo mkewe awe mjane asogee hapa. Mtoto mmoja akatoka akakimbia, kamdhibiti yule mmoja. Muislamu yuko ndani ya saumu. Alivyomtoa, wallahi kamnyofoa hizi mirfaq, hivi viganja vyote kavinyofoa. Alafu akamweka mbele za watu, akachukua shoka lile akampasua kichwa, akasema iteni sita wamchukue huyu mtoto. Alafu alipomaliza kuua, amejitenga sehemu, anavuta uradi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Watu wote wamejawa na simanzi. Waislamu hawana huruma, na hata ni huyo mwizi ndo anafanywa hivi kweli. Huruma imetoweka, hakuna huruma. Waislamu ni watu wa kuhurumiana. Mtizame kule kule, likatokea tukio baya. Kijana wa Kiislamu kamwita mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 9. Yule mtoto akamtuma sigareti dukani, kijana wa Kiislamu. Mtoto wa kike akaenda kuleta sigara, alipomletea akamuingiza ndani, kambaka. Alipombaka mpaka akamharibu binti kama yule, akampasua mpaka haja kubwa inatokea sehemu ya mbele. Moja ya msikiti, ukatili kwa watoto, amefanya Muislamu, huruma imetoweka. Akachukuliwa akapelekwa hospitali ya kwanza, operesheni imeshindikana, akapelekwa hospitali kubwa, akafanyiwa upasuaji, akawa anajifungua kawaida. Lakini kupimwa afya yake, mtoto mdogo maskini akawa amemwachia maambukizi ya ukimwi. Mpaka hivi sasa ni binti analelewa msikitini, ameathirika, amevunjwa ndoto zake. Kwa nini vijana wa Kiislamu baina yetu tunakosa huruma? La mwisho, dada mmoja Muislamu mwenzetu, dada mmoja Muislamu mwenzetu alikuwa ni binti wa Kiarabu kule Tanzania, kapata mimba alikoipata, akajifungua mtoto, baba akamkataa yule mtoto, kumkomesha akawa anamnyonyesha yule mtoto wake mchanga damu yake ya hedhi, mpaka yule mtoto maskini akafariki, akamzika nyuma ya nyumba, shimo dogo.
Akaja kufukua, serikali ikamkamata yule mama. Sasa watoto wetu, vijana wetu, tusiwahofishe tu serikali, tuwahofishe Allah. Usitoe mimba kuogopa serikali peke yake, Allah na Uislamu. Uislamu ni huruma baina yetu. Ikitawala huruma, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kuna vitu viwili, kuna haki, na haki ni haqqun, ni miongoni mwa majina ya Allah. Alafu kuna rahma, arrahma pia ni sehemu ya majina ya Allah. Sasa tukisema twende haki bin haki, watu wengi sana watafeli, watapoteza. Tukienda haki bin haki, angalia, kuna mtu mmoja kaja akaja kuchukua mkopo kwa mwenzie, nikopeshe shilingi milioni 50 nifanye biashara kubwa, nitakurudishia. Wakaandikishiana mpaka mahakamani, akaandikisha nyumba yake. Huyu bwana akaenda kufanya biashara, hata hajafanya biashara, pesa zimeibiwa. Muislamu kwa Muislamu, pesa zimeibiwa. Huyu naye asema maktaba yangu vipi? Ambia nimepoteza, nimeibiwa, na njia ya kukulipa niombee Mungu. Angalia huyu bwana akasema, hii ni haki yangu, hii ni haki yangu. Jibu langu niende mahakamani, kwa sababu tumeandikishiana, nyumba yake iuzwe, nipate changu, kitakachobaki kidogo nimpe, sikumdhulumu, na ndo usawa. Lakini je, hakuna bora zaidi ya haki? Akasema mimi naingia kwenye chumba cha rehema, natoka chumba cha haki yangu naingia chumba cha rehema kumhurumia, mimi namsamehe bure, ili familia yake isisambaratike, asiachane na mke wake. Akaambia, ndugu yangu, nimekusamehe. Hiki ni chumba cha rehema. Lakini mtu yule yule, kuna mtu anamdai 5,000 tu ya Kenya, akamwambia pesa yangu iko wapi bwana? Sijapata, nitakupa. Kamtia mtama, kamtia makofi, kamtia kichwa, kamvuruga kweli kweli. Haki ndogo ameshindwa kuingia kwenye chumba cha rehema, ameenda haki kwa haki. Sasa na mke mfano mathalan haendani na wewe, anakutia aibu, hakusikilizi mke kama huyu. Mwisho kabisa sheria inakwambia anafaa umwache, lakini chini yake kuna watoto wadogo maskini, hawajui hata kuita baba bado hawa. Nitamsamehe bure, hanifai. Nitaingia kwenye chumba cha rehema, angalau tulee watoto. Tukiishi kwa kuhurumiana Waislamu, hakuna ndoa itakayoyumba, hakuna talaka zitakazotoka. Muhimu zaidi tuishi kwa kuhurumiana. La mwisho kabisa, tujifunze kuwasamehe watu. Siku moja nilikutana na mmoja kati ya mashehe, akamwambia bwana, ndo wewe ndo mimi. Nikamwambia bwana, naangalia CD zako. Ambia hata mimi nakufuatilia. Shekhe mkubwa kama wewe unanifuatilia mimi? Ambia ndio nakufuatilia. Nikamwambia alhamdulillah. Nikamwambia nakuomba wasia wako. Akanambia jifunze kuwasamehe watu. Hii ni sehemu ya rehema. Watakukosea wengi, hasa kwenye huduma hizi za kiroho hizi, watakubeza wengi. Jifunze daima kuwasamehe watu. Mtume alitizama dunia, jicho lake la pili alitizama kwa rehema. Na sisi tutizame dunia na mambo yake, jicho letu litizame kwa rehema. Nichukue fursa hii kumshukuru sana uongozi wa msikiti kwa kunihurumia. Mmenitizama kwa jicho la rehema ili nije hapa msikitini, na kushukuruni sana kwa jambo hili, na bado Mombasa nipo, mkinihitaji tena nitakuja, ila namwomba Allah kwa rehema tena zake, mimi na nyinyi pamoja na Mtume Muhammad, sote atutie peponi inshallah. Tutakuwa tayari Waislamu kwenda peponi. Kuna shida moja tu, hatuwezi kwenda peponi, sharti tufe. Huo ndo mtihani, sharti tufe. Aya, tupo tayari kufa? Tunadanganyana. Msiseme maneno hayo, kwa sababu yuko shekhe mmoja alikuja msikitini akawaambia watu, nani na nani yuko tayari afe aende peponi? Watu wote wakasema sisi wote tupo tayari.
Akaingia mtu mrefu kweli kweli mpaka anagusa feni. Wewe nani? Akawa hazungumzi na mtu, funga ule mlango pale, funga na ule mlango pale, funga na kule anakotoka mtu. Watu wakamwambia, kwani wewe nani? Asema ana malakul maut. Nilikuwa napita naenda Kilifi, nikasikia kuna watu msikitini hapa wataka kufa, nikaona nije nirahisishe. Mko tayari kufa? Wazee wamekasirika, wanaambia vijana, mjibuni sasa, mnione sasa. Asema lazima mufe. Mmoja akauliza, kwanza tunakufaje? Akasema mnakufa kwa utaratibu. Akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba chepesi, akasema hichi nitakipuliza juu, kitaenda taratibu, kitashuka, kitasachi. Yule ambaye kitaanza kumdondokea kichwani naanza naye. We, sijui kingekuja hapa ingekuwa vipi? Kikatupa, kila mmoja macho juu. Yule ambaye kimempita sasa, subhanallah, maana kilikuwa kwepesi. Mzee mmoja mwadhini kaenda kujificha kule, kaona kinampata kule. Watu wote waambia mzee mbali. Kila akipiga mahesabu, hichi hakipiti wallahi, hichi kinakuja hapa, sijui nikimbie, milango imefungwa. Afu anamuona yule bwana anamsogelea, kullu nafsin dha'iqatul maut. Mzee akajiuliza, hata kama tunakufa ndo nianzie mie? Kakisubiria, kipofika karibu, hapana, huu ujinga. Kakipuliza. Alipokipuliza sikampulizia mzee mwenzie, ambia we mzee hasidi sana we. Sasa unajua ilikuwaje? Siku nyingine ikija tunaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jazakumullahu khairi. Shukran, shukran, shukran.
Inshallah, pengine katika wazee au vijana wanafunzi, maswali mawili matatu tupate faida katika haya tuliyofundishwa leo, sio tujue kule kuvivia tu. Katika haya tuliyopata ya kuhurumiana, tukiwa madrasa pale Swalihina, tuhurumiane manake shafahamu. Nafikiri hapa tukija tujifunzeni mambo. Wazee wale mashallah, maratibu wetu wa msikitini, uyasikia mambo kama haya, lazima watu wahurumiane, watu wapendane, sio tungoje mpaka kila kitu tuletewe. Sisi wenyewe tukihurumiana tutafaulu hapa msikitini. Na kuhurumiana kwetu ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Angalia yeye kuna pupa na kila mtu, Mtume ana pupa, ataka kila mmoja maanake afaulu, ampende, amhurumie nini, hajiangalie, awatakia Waislamu wale ambao wako katika vile vita mbaya mama, wakuwa wataabani, wagonjwa, kila mmoja wataka maji. Huyu alitoa maji, amwona mwenzake anasema amwambia mpe yule, yule amwambia mpe yule, yule amwambia yule yule, yale maji yakazunguka, yakirudi kwa yule wa kwanza, wote washakufa. Shauri ya kuhurumiana. Kwa hivyo tukianza kuhurumiana kutoka sasa, wanafunzi, tutafaulu mpaka ukubwani. Swala tukipenda kutoka sasa ni watoto twasoma, wallahi tutafaulu mpaka uzee, kwa sababu mkishakuwa watu wazima mfanya kazi, mtakuwa kwenye harakati za kwenda mbio, hatuna time ya kuswali. Lakini tuipende swala kutoka sasa ingie kwenye nyoyo zetu. Inshallah, pengine Sheikh Faruk, kama kuna swali lolote moja mawili, na Ustadh Mahmud ashafika pia. Naam, kwa sauti Ustadh asikie.
Naam Ustadh, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Swali langu ni hapa katika hasira, nataka niwe ni kitu gani ambacho kwamba nikifanya nisizuie hasira zangu.
Kwamba naweza kukifanya ambacho kwamba kinaweza kuzuia hasira zangu nisikasirika, yani ama nikikasirika au
Shekhe anasema nifanye nini nipate kuzuia hasira? Shekhe, kwanza ni hali ya maumbile hasira, lakini lazima tujitahidi kwenda kinyume nayo, kwa sababu ukishindwa kudhibiti hasira, wataalamu wanasema hata zile kinga katika mwili unazidhoofisha, unaweza ukapatwa na maradhi ya kiharusi kwa sababu ya hasira. Lakini pia ukishindwa kudhibiti hasira, pia unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosea mwingine kwa ujinga wake, bali wewe umeshika hasira unateseka kwa kosa la mwingine, si sawa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wawili yatasabani, wanatukanana mpaka mmoja mshipa umemtoka wa shingo, kapandwa na hasira. Mtume asema lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba ma yajid. Dawa ya kwanza Mtume asema mtu angemlaani shetani, kwa sababu yeye shetani ndo analeta hizo hasira. Kwa hiyo tiba ya kwanza ni kumlaani shetani. Tiba ya pili, kwa sababu shetani kaumbwa na miali ya moto, ni kutawadha. Na tiba ya tatu ni kukaa kitako. Lakini tiba ya nne kusali rakaa mbili. Lakini wataalamu wa saikolojia wanasema tiba kubwa, ukiwa na hasira usiseme, nyamaza. Ukisema utapitiliza. Asukutu salamu. Na ikiwa kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza ni almasi. Na kumjibu mtu kwa sababu ya hasira ni sawa na kutema mate juu, lazima yatakudondokea. Kuzuia hasira kuna faida nyingi, kwa sababu kwanza unajipa thamani. Sababu siku zote coin ya 20 kitupa chini ndio inapiga kelele, lakini noti dola haipigi kelele. Na Allah anasema waja wema watakwenda peponi, walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa hiyo kusema a'udhu billahi na hayo mengine niliyokuambia, zaidi ya hapo wallahu a'lam. Mwingine inshallah. Naam. Wa alaikum salam.
Mungu Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishie masiku ya
Amin inshallah. Amin.
Mimi swali langu ni mfano wazazi wako wote wawili wako hai, alafu wewe mfano ukasafiri safari kama kuelekea nchi, lakini mmoja amekubali na mmoja anakataa, je, utafanyaje?
Shekhe anasema uko na wazazi wawili, umewaomba ruksa, mmoja amekubali ruksa yako, lakini mwingine amekataa, ndio hujaruhusiwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angehitaji alwuzara, mawaziri, basi ingekuwa ni wazazi wawili. Baada ya adhama ya Mwenyezi Mungu, kinachofuatia ni wazazi. Na kila ikiongelewa masala ya tauhidi, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hata taa kwa wazazi haijatajwa, imetaja ihsan, kuwafanyia kitu hata hawajaomba. Hatujaona sehemu Allah akasema nishukuru mimi na mtume, ila akasema anishkurli mun'imi al-awwal waliwalidayka thumma mun'ima. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayosababisha kufungukiwa na kufungika ni wewe kwenda kinyume na mzazi. Mtii mzazi. Allah anasema wa in jahadaka, ndio hiyo ruhusa umeomba, lakini akakupa sharti, lakini sharti yenyewe kama inakumuasi Allah, fala tuti'huma, usiwasikilize. Lakini ndani yake kama hakuna kumwasi Allah, msikilize.
Mzazi isipokuwa amri ya maasi, amri ya maasi. Na vile vile ni mtihani kwetu, tumeumbiwa utii. Hilo unalotaka kwenda kulifanya, akili yako inaona ina faida, lakini Mungu atakufungulia kwa njia nyingine, kwa sababu pia kuwaheshimu wazazi ni dili la kufungukiwa pia upande wa maisha. Kwa hiyo ndio itakuwa busara pia katika hapo. Otherwise unaweza ndio unamwambia yule mzazi mwingine, niombe basi kwa baba, akikataa basi. Lakini kinyume chake ndo yale yale, baba kakataa, huyu binti haolewi, mama asema lazima ataolewa. Sema mimi mama nisharuhusiana naye, makosa. Wote kwako ni wazazi, wao wenyewe ndio kila mmoja atajua nani anashindana ya mwenzie. Wallahu a'lam. Another one. Khalas.
Kwanza kusema shukran, jazakallahu khair, kwa kuwa umetunyima muhadhara, kwa sababu hapa sisi tuadhini saa 2 kamili tusali na robo, hawa wote wako bado wana hamu, umeonjesha tu kidogo ule utamu, lakini inshallah nyumbani ndio mwanzo kuja katika msikiti wetu, lakini siwe ndio mwisho.
Inshallah.
Kama ulivyosema kwamba bado huko, inshallah. Hii nimesema ni ghafla, wasema nimepigiwa saa 8, ikabidi ndio nitangaze tangaze kidogo, inshallah utuambie wewe siku gani ile ambayo katika timetable yako, barnamiji yako uliopanga, basi tupangie tuweze kuialika vizuri zaidi na watu waje kwa wingi zaidi kufaidika. Nafikiri hakuna hawezi mtu kama mimi aliyozungumza sikupata faida hata moja. Tumejua tu kwamba zile rangi tu kazi zake ambazo kwamba utazitoa utavaa ni kanzu ni nyeupe ni nyekundu. Mtu akaambiwa amvaa kanzu nyekundu yule mganga yule, kanzu za kiganga. Lakini kwa kila rangi zina maana yake na zina kazi zake. So hakuna kitu ambacho kwamba kimeletwa ulimwenguni hakina kazi, hakuna. Wewe kwako wewe una hakina kazi, lakini kwa mwingine kina kazi. Kwa hiyo inshallah tunashukuru Sheikh Othman, Allah kujazi kila la kheri, kuhifadhi, aweze kupa uhai na uzima kuitumikia dini, kwa sababu hakuja hapa kuja kufanya biashara, kuja kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Biashara ilimtoa kwao Tanzania ikamleta kwetu huku ili kubadilisha. Mtume walau balighu anni walau aya, hata kitu kimoja ukijua ukamfikishia mwenzako utakuwa umefanya kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio kazi tumetoa sisi ummati Muhammad, ndio waltakum minkum umma yad'una alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kwa sababu kazi hizo za mitume, baada kila mtume akija, baada ya zama fulani aletwa mwingine, baada ya zama fulani aletwa mwingine, lakini baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine. Ile kazi imetufikia sisi huku vipi? Ni masahaba waliacha shughuli zao, wakaacha manyumba yao, wakaacha kila kitu chao, lakini wakaja kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hata wamekufa si katika miji yao, lakini wajua wamekwenda kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe siha, ampe nguvu, azidi kumpa hikma ya kuweza kutuongoza. Kwa hiyo inshallah inaonekana leo hakujipanga panga, lakini tukimpa siku atajipanga zaidi kwa yale ambayo kwamba, kwa sababu kitu nikipanga jambo hakupanga ni hivi. Yeye ingekuwa ametupangia naenda kuzungumza mada kadhaa. Sasa nauliza nizungumze mada gani? Kwamba ile ambayo kwamba na itakutokea katika fikra na kuona kwamba walioko hapa anatuzungumzia kulingamana na akili zetu ambazo kwamba tuko nazo hapa. Ndio tumezungumzia baada ya huyu tusikitikiana sisi. Kwa mwenzako hakuna kitu kizuri kama kumsikitikia mwenzako. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, warahimuni, wasikitikieni wale ambao katika ardhi, ndio na yeye Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atateremsha rehema zake kwenu sisi.
Irhamu, hakusema ni kwamba ni binadamu tu, hata viumbe vyote. Ukiona wewe kisikitikie kile kiumbe, uone utakapopata faida wa kusikitikia kile kiumbe. Kama ile alivyoeleza kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu wawili, mmoja kwa kumsikitikia mnyama akaingia peponi, na yule mmoja kwa kutokumsikitikia mnyama akaingia motoni, juu ya amali zao na mambo yao walikuwa wakiyafanya. Huyo alioingia peponi kwa kumsikitikia mbwa, kama tuseme si kwamba ni najisi, lakini alipomuona kwamba ameshikwa na kiu kama alivyokuwa anashikwa kiu na yeye, akampa maji akamwokoa na uchafu wake, kwa sababu ya mbwa akasamehewa. Yule ambaye kwa mwanamke mzuri, lakini kwa sababu akamzuia paka akafa, ikawa sababu ya kuingia katika. Tumeambiwa kwamba irhamu man fil ardhi ni kitu chochote, sio mwana paka atembea tembea maskini wamtia butu wamfanya mpira piga mpusha, pengine kukutia una hasira zako, stress zako unazo. Sasa kwa naishi na mtu atafanya kitu hapa kale kijipaka kimekonda konda, akipiga nini, akipiga teke, basi ujue hukumsikitikia, ujue na Allah naye pia hatakufanyaje, hatakusikitikia chochote maadamu hakuumii. Lakini wewe ukimpata tu au mbwa wapita tu mwenyewe, wewe shika jiwe wampiga, na yeye ana shughuli zake, kwa sababu asikia vile kibweka, oh, wasikia raha kile ule ukelele basi. Kwa hiyo inshallah hakuna kitu bora kwa mwanadamu kama kuwa na huruma, kama kuwa na imani na mwenzake. Msikitikie mwenzako na wewe pia utakuja kusikitikiwa inshallah. Kwa hiyo tuombewa na Sheikh Uthman. Karibu tena katika msikiti wetu wa Masjid Amani. Alhamdulillah, wageni wengi wapata kupita katika msikiti huu. Msikiti huu kabla ya kuja msikiti huu, kabla ya kuwa mimi ndio imamu na khatibu, tulikuwa na Sheikh Uthman Maalim, alikuwa ni khatibu wa msikiti huu Masjid Amani, lakini sio ule wa kwanza. Tulikuwa pale, kisha baadaye alhamdulillah akaenda mbele kwingine, ndio sisi wengine huku tukashika katika watu wataonao mbele, na kwa msikiti wako shehe, watakwambia pale ni nyumbani, kwa sababu pia tulijenga nyumba hapa hapa, baadaye tulijenga nyumba katika familia moja. Kwa kukaa kukaa na kupatikana wa nyumba mwenzake Sheikh Mahmud kule, tuliwana vizuri sana. Kwa hiyo karibu wakati wote. Ukiamua njoo njoo tu, sio mbona hujaniita, ushakuwa na ruhusa wakati wote wa mwenye kupita inshallah. Kwa na zaidi inshallah, tutakuja kidogo tupate kuadhiniwe, tusali na tupate dua, kwa sababu msafiri na dua ya msafiri ni ijaba. Tuko katika wakati mzuri baina maghrib wal isha, tuko katika mwezi mtukufu aliozaliwa kiumbe bora, kiumbe kitukufu. Alikuwa ni jana tu, leo alfajiri ndio ameingia katika, leo ndio amekuja katika ardhi tarehe ya leo. Kwa hiyo inshallah tutieni nia na tutie dua. Hakuna ambaye kwamba hana matatizo, hakuna hata mmoja, kwa sababu mimi sitaki dua, sitaki sina matatizo yote, hakuna hata mmoja hapa aliyoko hapa aseme tusipate matatizo. Ndio ile kama kisa ile Sheikh Nasir Mkweli cha watu Kitumba, sema kwamba wanawake wamezidi kuwasumbua wanaume. Sasa akasema tuinukeni sote, tusimame tumuombe nani? Mwenyezi Mungu angalau atengeneze hawa wanawake, kwa sababu wamezidi katika hali ya kufanya. Jamaa wote wakasimama, mmoja tu Sheikh Jamali hakusimama. Sasa